Kuya Ulaya kwa ndoto kuu, kutafuta maisha, kujenga utu. Lakini sasa tunatizama kwa maumivu, wanawake walioletwa sasa wanatudharau. Oh, dharauliwa, dharauliwa, kwa jasho letu bado tunalaumiwa. Tulileta upendo tukapata matusi. Hivi kweli hii ndiyo shukrani?
Ah, hii nchi ni baridi sana. It's way too cold, man. Ah, baridi sana. Ah, mawazo yananileta paka hapa. Ah, kwa kweli nilikuwa ninamuomba Mungu nikuje hapa Ulaya. Kweli nimefika hapa fasi baridi, manake narudi naanza kujuta maisha. Ah, kwa ajili ya mwanamke na watoto. Baridi hakuna mtu hapa mimi najua. Niliomba Mwenyezi Mungu nipate opportunity, lakini saa hii leo najuta kweli kweli, manake najuta vibaya sana, najuta. Ah, kweli majuto ni mjukuu, manake nimekuja hapa, nimeacha kazi yangu, heshima yangu, familia yangu, nianze tena, lakini maisha yananileta hapa kwa ajili ya mwanamke anakuja kunitesa kwenye nchi ya wazungu. Bado sijaamini. Tulikuwa tunaishi Afrika na niheshimu, maanake tumekuja hapa nchi ya wazungu, maisha ni rahisi kidogo, anakuja kunigeuka hivi. Wanawake kweli, mimi nimeogopa. Ah, maisha mazuri hapa Ulaya ananigeuka hivi, najuta kwa nini nilikuja nchi ya wazungu. Sina kitu ya kufanya, acha nirudi nyumbani. Baridi ni mingi, sina mtu wa kuzungumza naye, acha nirudi nyumbani kwa mwanamke wangu. Sheitani.
Wanapanda ngazi wakituacha chini, wanasahau waliokamata mikono yao mwanzoni. Sasa tumegeuka hadithi ya dhihaka. Je, tulikosea kuwasaidia kwa moyo wa dhati?
Ni Hassan? Huyo sio Hassan. Hassan! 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 Ni Hassan.
Mwenzangu,
Wa alaikum salam barakatuh.
vipi mwenzangu, nimechelewa sijakuona.
Vipi? Hassan, siku mengi sana.
Siku mingi sana sana.
Uko hapa nje iko baridi.
Kumbe Ulaya ni baridi hivi.
Hii ni Canada, sio Afrika.
Mwenzangu, bado sijazoea maisha ya hapa.
Tuongee.
Manake bibi yangu mawazo ananiua kweli kweli. You know? I need some advice, man.
Bibi yako? Tuongee sasa.
Sawa basi, acha niingie. Baridi
Ingia hapa, kuko baridi. Ingia.
saidia.
Dharauliwa, kwa jasho letu bado tunalaumiwa. Tulileta upendo tukapata matusi. Hivi kweli hii ndiyo shukrani?
Ah, na huyu Hasani naye toka tu aende, sijui kaenda wapi na hii baridi ya hii Kanada.
Wanapanda
Ah, ah. Kazi tu kuwaza tu mambo ya pesa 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 pesa. Ah, maana mtu hatuelewani hata humu ndani, sijui kama vitu gani. Ah, lakini atakuwa anaenda wapi mwi nchi ya watu mgeni? Ya Rabbil Alamin, muongoze arudi salama. Malize zangu shughuli zenye niko ndani, labda tarudi. Hapa ni nyumbani tu. Ah, lakini hapana, kwa kweli anaongea sana, sijui kwenda hiki kurudi hiki. Ah, sijui nimpigie simu, sijui niache. Ah, hapana, acha tu niache. Tangia hapo huko tungaiki nyumbani huko, Alikuwa ananisumbua. Akipata tu au kamshahara kake, yaani hatorudia nyumbani mapema, anafanya gisi anataka. Sijui kwa kweli Ulaya. Ulaya raha. Yaani hivi kila kitu mimi ndo namiliki. Pesa zinaingia mwa akaunti yangu, nazifanya che nataka muda wote, lakini atarudia leo ama hapana?
Wakituacha chini, wanasahau waliokamata mikono yao
Karibu nyumbani.
Asante sana.
mwanzoni.
Hapa ni nyumbani yangu.
That's what's up, man.
Ako baridi nje sana, eh?
Baridi sana. Very cold.
Throw my jacket. Welcome home.
Asante.
It's been a very long time. I haven't seen you. Long time.
It's been a while, man. Thank you.
Yeah?
Thank you for having me.
You're welcome. What you been up to?
Adjusting to Canada, you know.
Yeah.
Trying to take it easy, one step at a time.
You came in a bad time. It's cold outside, eh?
I'm telling you, it's cold. The whole place is cold, you know? Not.
You know, when I saw you at the park, you looked like you had a lot of stress, a lot of thinking on your mind.
Yeah.
Everything's good?
Everything's all right, man. It's just my wife got me stressed out a little bit.
Yeah, you know what?
Unajua.
Let me get you a drink first.
Yeah, hook me up, man.
Yeah.
Appreciate it.
No, it's not Fanta from Africa, but those Fantas used to be really good, you know?
Hey, man, it's just as good.
Yeah.
But yeah, how's it going, bro?
Man, everything's good, man. You know, I'm just here living.
Yeah.
But how are you?
So,
I haven't seen you in so long. Like, how you been?
you know,
How you doing?
I'm holding up, you can say. You know, ever since we came here about 3 months back, life is not really the same.
You've been here 3 months. You didn't want to call your brother, your friend, say, you know?
3 months, bro. You know. Brother, I'm lost in the sauce in this country. Manake sijielewi, you know what I mean?
What been happening? Like, you know, back home, you used to hang out every day, go play soccer, go get Fanta, eat chapati, mandazi.
Mm-hmm. You know, back home I was a man.
Mm.
I'm not a man anymore. I gotta live by my wife's rules. You know what I mean?
Well,
Is that the same for everybody here or what?
nah, you know, it gets to a point once you step in, you're gonna be, yeah, I have to do this, I have to do that.
Mm-hmm.
Because Canada and Africa, it's a total different government, different rules.
Mm. Oh yeah, I see that now for sure.
Yeah. But I miss you, man.
You miss me? Yeah, man, I miss you as well.
It's been so long.
Wow, hujui Kiswahili? Oh, ni mzuri vipi?
So, I joke Kiswahili.
Unajua Kiswahili?
Wewe uko unaongea vipi vipi?
Tuongee, unajua mimi sikusoma sana so Kiingereza.
Eh.
You're losing me. Lakini
Sasa tumegeuka hadithi ya dhihaka.
Angalia yule dada.
Na hivyo achilia nitizame kwanza inakuwa saa ngapi? Saa 3 ya usiku tayari. Wako watoto sijui kama wameshalala. Sara! Sele!
Naam.
Njooni hapa.
Sawa, sawa.
Njooni hapa. Mnaona mko mnafanya saa 3 ya usiku. Kesho hamna masomo.
Tuko na.
Sasa mbona mngaliki mnacheza, mnatizama TV na kesho ni masomo? Inakuwa saa 3 ya usiku hapo. Fanyeni mkalale.
Lakini mama, papa hajafika.
Baba yenu ni mtu mzima tayari. Yeye anakujaga, anakwenda na anakuja muda anajitakia. Mwende kulala juu kesho masaa yashaenda mbali. Kesho asubuhi mkiamka mtamuona.
Sawa, sawa.
Sawa? Kwaheri.
Sawa.
Siku mwema eh, nawapenda eh. Mlale salama, msisahau dua eh.
Sawa.
Lakini mbona na watoto wanaanza kuniuliza baba yao? Ye mwenyewe Ametoka hapa hajaaga, hajasema chochote, ametoka tu. Lakini ama nimefanya vibaya. Yeye mtu mzima bana, anajua kwenye amekwenda. Shauri yake huko, acha nikatizame zangu TV mimi.
Kuwasaidia kwa moyo wa
Mm-hmm. Yeah. So, yeah, ever since I came to your crib, man, I don't see your wife. Where's she at?
My wife?
Your wife, yeah. Where's your wife at?
She's working.
Hmm? Your wife works?
Yes.
How is that? Tell me about that experience as a man letting your...
Guys, this is not Africa, my brother.
How is it not Africa, you know?
You see, back then at home, as a man, you're supposed to work, provide.
Mm-hmm.
But when you come to Canada, it's also the same thing, but you're also going to need help. Because, see, we're living in a nice house. I can't pay all this by myself.
Mm.
I can't live all this by myself. So me and my wife, we talked.
Mm-hmm.
We came to an understanding that her too, she wanted to get a job so she can help and provide.
Mm-hmm. Manake, you're a part-time man.
No, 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 no.
What do you mean?
I'm a full-time man.
No, man, come on. This is...
Ukienda fasi unakula umbwa, na wewe utakula umbwa.
Mm. Ni kweli, lakini hii system yenu mimi naona mimi siwezi weza.
So wewe utumika sasa hivi.
Situmiki. Manake bibi yangu ndio bwana in the household.
So your wife is bringing all the money.
Not only is she bringing the money, she's bringing the rules as well with the sijui social worker. You know what I mean? They're coming around and just completely taking over. I have no say whatsoever.
You see, here you and your wife you gotta adapt. This is Canada.
Mm. Yeah, man. So that's what's going on. I'm surprised by the system. I didn't know that there's obviously leeway for both the couples. I thought it was kind of one way and more the other.
Now here in Canada is very different.
Mm-hmm.
But once you learn and you adapt, and
So what, all the rules you apply to the women or what? Like, all I hear is women this, children that. What about mwanaume? What about the man? Do you have no value around here or what?
see that's no, there's a big role for the man.
Okay, what is it?
It's of course the same goal, protect and provide.
Okay.
That's always the main goal for the man, right?
I don't feel that here, man. I feel like,
You know, I feel like you should invite me to your house and maybe we can talk with you and your wife.
yeah, we could do that. Maybe you could see what I'm going through. Maybe you need to come through and see for yourself, man.
Because I feel like once you really, really talk with your wife, you sit down, you understand, life will be simple.
Mm. We could do that. You should come over next weekend. See how I'm living, man, you know?
Okay.
Sawa, kuna shida.
No, keep drinking, let's enjoy some TV.
Yeah, man. Can look up some food too, but ugali and some yeah, man.
And just kuna njaa, eh? I'll go bring some food for you.
Just like in the village, huh?
Yeah, man. I'll bring you some food, eh?
Darauliwa, darauliwa, kwa jasho letu bado tunalaumiwa.
Yeye mtu mzima bana, acha nitizame zangu TV, tulize zangu akili.
Tulileta upendo tukapata matusi. Hivi kweli hii ndiyo shukrani?
Mbona sasa sio kawaida yake. Sitoshi, tungali wapya, sio kawaida yake. Saa 3 ya usiku, karibuni saa 4. Acha nijaribu kumuita nione kama atapokea. Mbona apokei jameni? Kuna nini? Najikata. Kuna vitu gani? Acha nitizame nje labda. Acha nitizame kwanza TV hapa nione labda atarudi, lakini saa 4 karibuni. Haya, acha ngoja tumsubiri hapa, labda kishuka yako huko ataweza kurudi. Anajua cha yuko nafanya huko.
Lakini hatutarudi nyuma, Tunajua thamani ya roho zetu. Siku moja watajua mapenzi ya kweli hayana mipaka. Oh, darauliwa, darauliwa, kwa jasho letu bado tunalaumiwa. Tulileta upendo tukapata matusi. Hivi kweli hii ndiyo shukrani? Lakini hatutarudi nyuma, tunajua thamani ya roho zetu. Siku moja watajua mapenzi ya kweli hayana mipaka. Hata tukidharauliwa, hatutakata tamaa. Huu ni ujumbe Ulaya na dunia. Kumbukeni mizizi ya heshima na nia. Kwa wanaume wa kweli tunaendelea kupigania. Hata tukidharauliwa, hatutakata tamaa.